Oi, mambo vipi bana, nakuaje washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na kama kawaida mzangu, tukikutana hapo huwa tunakutana kwa ajili ya kazi maalum tu, kwenda kutazama vitu ambavyo vipo kwa ajili ya mustakabali wa game yetu Bongo Flava Hip Hop, na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Instagram nifate, napatikana kama JR Junior TZ, na leo ni siku nyingine tena tupo zetu chimboni, tunapeana madini ya kutosha. Sasa sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Mwaka unaelekea ukingoni, watu ndo wale tunapepea, tunakwenda kuifunga 2025. Lakini kabla tujaifunga 2025, mshikaji wangu, kuna vitu kibao vinatokea, na moja kati ya kitu ambacho mimi nimekiona nikasema nope, ngoja ni share na wanangu wazee wa kudebedesha ili nao wafahamu pia ambacho kipo kule nchini Kenya. Ni hiki ambacho nakwenda kukwambia mshikaji wangu. Game yetu ya Bongo Flava bado inaitawala Afrika Mashariki. Yaani ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya Afrika Mashariki, utawaona Watanzania wanafanya poa Bongo Flava, hata ukilinganisha na watu wa nje ya Tanzania ndani ya Tanzania, kwa maana ya wasanii ambao wapo katika ukanda wa Afrika Mashariki, bado utawaona watu wa Bongo Flava wanafanya poa sana mshikaji wangu. Sasa katika takwimu ambayo niko nayo mimi, nimechunguza na nikagundua kwamba ndani ya taifa la Kenya peke yake mwaka huu wasanii wa Bongo Flava wamepata views. Hii ni YouTube, achana na Spotify, achana na Boomplay, achana na Audiomack. YouTube peke yake wamepata zaidi ya views bilioni 1 na milioni 225 na ushare. Yani watu wamepiga hapo. Na katika hiyo orodha Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso wapo katika top 3. Ni wasanii ambao kule Kenya wanaonekana wana dimandi kubwa sana, wanafuatiliwa sana. Hivi karibuni kumetokea sintofahamu kati ya wasanii wa Tanzania na mashabiki wao kule Kenya. Kama unakumbuka ile issue ya Diamond Platnumz, bouncer wa Diamond kumpigia kofi, wengine wanasema ni ngumi, wengine wanasema alimsukuma msanii wa kule Kenya. Sintofahamu zilianzia pale, lakini baada ya hapo pia tukawa tunaona kama kuna campaign kule Kenya watu wanaifanya like hiyo, tusiwasupport sana wasanii wa Tanzania, tuwasupport sana wasanii wa Kenya. Mambo yakawa ni mengi, lakini pamoja na kwamba kuna kila kitu kinaendelea kule nchini Kenya, ukiangalia pia na issue ya kisiasa ambayo sasa hivi imekamata hatamu, imeshika hatamu Tanzania, pia imeleta athari kubwa sana kwa mashabiki kule Kenya. Hatutazami, hatusikilizi, hatufanyi mziki wa Tanzania. Lakini ukipita kwenye page za watu maarufu kutokea nchini Kenya, bloggers wa taifa la Kenya, wadau wa muziki kule Kenya, bado utawaona Wakenya wenyewe kwa maana ya wapenzi na mashabiki wa muziki pale nchini Kenya wakikiri kwamba hawawezi kusikiliza muziki wao wa nyumbani, wakaacha kusikiliza muziki wa Bongo Flava ambao kiuhalisia wasanii wa Bongo Flava ni wazuri kuliko wasanii wa Kenya. Zipo nyingi sana, ukipita utaona hizo comment. Lakini mimi nikijaribu kuangalia tu hapa na orodha ambayo mimi niko nayo na namba ambazo mimi niko nazo wakati tunaifuata hiyo bilioni 1 na milioni 225, ni hivi: Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye ameongoza kwenye orodha ya kutazamwa zaidi pale nchini Kenya akiwa na views milioni 143, akifuatiwa na Harmonize mwenye views milioni 142. Wametofautiana views milioni 1. Unaona namna ambavyo mtanange wa Harmonize na Diamond Platnumz kule nchini Kenya ni mkubwa mzee wangu. Disemba, lakini watu bado wanaminyana kweli kweli. Mbosso amewafuata akiwa nafasi ya tatu kwa kupata views milioni 129, na Marioo akishika nafasi ya 4 kwa kupata views milioni 128. Kwa hiyo pia Mbosso na Marioo wanapambana kinoma noma. Huyu 129 milioni, huyu milioni 128 pale nchini Kenya. Hizo ni takwimu zao za Disemba kuanzia Januari mpaka leo hii kutoka kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kule kutoka ndani ya Tanzania, ambao pia wao wamekiri kwamba ndio ambao wamedominate chati zao na ndio ambao wamefuatiliwa zaidi ndani ya taifa lao. Mastaa wengine wa Bongo Flava waliofanya vizuri Kenya ni pamoja na Zuchu ambaye amepata views milioni 103, Rayvanny views milioni 90.3, vile vile pia Jay Melody amepata views milioni 80, milioni 68 na laki nane.
Huku Jux akipata views milioni 55. Ali Kiba amepata views milioni 54 na laki 7, na Nandy amepata views milioni 28 na laki 8, huku Ibra akipata views milioni 20. Na msanii pekee wa hip hop kutoka Tanzania, Darassa, ambaye anaonekana pia ni rapa wa kisasa, lakini pia mshikaji ambaye amekuwa akipambana sana kuipambania rap, hip hop na genre hiyo ya muziki kwa sasa Tanzania, kwa maana ya kwenye spotlight, yeye amepata views milioni 30 na laki 9, wakati D-Voice akipata views milioni 40 na laki 4 ndani ya Kenya. Naye Lava Lava baada ya kujitoa WCB haijamwathiri sana, amepata views milioni 19 na laki 7. Waimbaji wa gospel kutokea Tanzania nao pia wameshamiri, wameshika hatamu pale Kenya. Namba ni nyingi sana mshikaji wangu. Waimbaji wa muziki wa gospel kutoka Tanzania nao wamepata views wa kutosha kwenye YouTube nchini Kenya, ambapo Joel Lwaga amepata views milioni 60 na laki 9, Rose Muhando amepata views milioni 39 na laki 4, Zebron Singers wamepata views milioni 27 na laki 9, wakati Christina Shusho yeye akipata views milioni 25 na Neema Gospel amepata views milioni 17 na laki 2. Sasa kwa pamoja wasanii hawa 19 wamefikisha idadi ya views bilioni 1 na milioni 225 nchini Kenya, kitu ambacho kinaendelea kuthibitisha kwamba Kenya bado ni soko kubwa la muziki wa Tanzania kwa wasanii wote, kuanzia muziki wa kawaida kwa maana ya Bongo Flava hadi muziki wa gospel ambayo inafanyika Tanzania. Mimi kama mdau niwashukuru sana kwanza mashabiki wa muziki kutokea nchini Kenya kwa sapoti ambayo wanaupa muziki wa Tanzania. Unajua, tukiachana na maswala haya ya bloggers, mimi nimekuwa nikishangaa sana ninavyowaona watangazaji, ninavyowaona bloggers, ninavyoona media personalities wengi kule nchini Kenya wanajaribu kulazimisha kuwaaminisha Wakenya kwamba kuna shida kati ya wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya, kitu ambacho kiuhalisi kabisa, yani kiuhalisia hakipo. Ndio maana unaona pia mashabiki wa Kenya wamekuwa wako strong sana katika kusupport muziki wa Tanzania. Mimi nadhani ni washauri ma brother ambao wapo Kenya, masista ambao wapo Kenya, kuna namna inabidi tuache hiki kitu kwa sababu sometimes kinakuwa kina sound kama kaushamba fulani hivi. Tusupport huu muziki kwa ujumla. Yani kama kuna msanii wa Kenya anafanya vizuri Tanzania, kwa mfano BN, kwa mziki wake mi huwezi ukaniambia eti niache kumsikiliza BN kwa sababu tu ni msanii wa Kenya. Hilo swala mimi siliwezi. Yaani haiwezi ikatokea kabisa katika maisha yangu. Kwa hiyo kuna hao wasanii ambao ukiwatazama kabisa unaona hawa noma. Alafu kuna aina fulani ya mziki nadhani Kenya unafanya vizuri, ila Bongo bado hauja sijui sio rafiki au haujashika sana mitaa yetu. Kenya wako na ile kama dancehall wanaita genge ile. Wanao mziki wao fulani unachezeka sana, mzuri kwa club, lakini mitaani mitaani, Buguruni huku, Ilala, Kariakoo, Tanga Tanga kule Arusha na nini, bado sio mziki ambao unafanya poa sana kulinganisha na mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ichukuliwe kama case study. Watu tujiboreshe. Kama ukanda tu tuna wasanii wengi bora, wasanii wengi wakali, wasanii wengi noma, ili tukisogea sehemu kila mtu anaona kabisa oya, watu Afrika Mashariki unajua ataumiza, noma wengi, alafu kila mtu ana perform katika upande wake. Mimi huo ndio ushauri wangu. Kama kuna mtu atachukulia hii ni issue person sawa, lakini mimi nazungumza kwa kuangalia kwamba wasanii wa Kenya na mashabiki wa Kenya na watu ambao ni media personalities wa Kenya baadhi, lakini kuna narrative wanaipush ambao kiuhalisia kabisa haijengi. Yani huwezi kumlazimisha mtu kutokusikiliza aina fulani ya mziki, tena unasema mziki wa Tanzania wakati kina Playboi Carti ndo wasanii ambao wanaongoza kwa views Kenya. Yani unamwacha Mtanzania jirani yako unaenda kumsupport Marekani ambaye hata hakujui, hata uonani naye, kama mnakutana kwa yani ndani ya miaka 10 mnakutana mara moja. Huo ni ushauri wangu tu wanangu, uchukueni kama utafaa, uchukueni kwa sababu naamini kuna kila sababu na kila haja ya kuijenga tasnia kama wana Afrika Mashariki. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na nikwambie tu kwamba tunapatikana pia YouTube, tufate Chimbo la Hip Hop, ushanielewa eh? Fanya hivyo time hii, saa hii. Nifuate pia Instagram, napatikana kama JR Junior TZ. Tunadebedesha baba.